Sana ikikuja kwa maneno ya mwalimu anakuja na keti chini, mi ndo nilikuwa nafundisha.
Teacher.
Closing day ikifika, wakipeana Wakipeana nini, presents kwa wale ambao wameshinda katika kila subject.
Homework. Gifts.
Ikifika kwa maths, chemistry, wakisha announce number 3, number 2, mimi ndo nasimama kama number 1, na ni hivyo.
Unajijua.
Na ni hivyo. Nasema hivyo because tulikuwa 303 candidates in Kisumu Boys na wanajua.
Kai.
So results venye ilitoka, nilinunua gazeti Na 30 bob, nitafute jina langu 10, top 10 Nyanza Province.
Na 30 bob.
Nilikosa. Nikaanza kutafuta from number 11 to 100. Nikakosa.
Oh, no.
Nikaanza kuangalia number 100 to number 1. Nikakosa.
Oh no.
Niliona tu machozi na kulikuwa kuna drizzle. Hiyo siku ni yani nilishikwa, yani niliona, hii sasa nimefail. Nikagain courage, nikaenda Kisumu Boys kuangalia results zangu. Hivyo ndo niliambia mamangu, mimi maneno yangu na masomo tena sitaki kusikia, kwa sababu chenye nilikuwa nataka nipate Sijapata.
Sitaki. Sijapata.
Nilikuwa discouraged sana kimaisha hiyo wakati. So at that point ndio kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Ken. Ken alikuwa nakunywa kwa nyumba yetu. Ken alikuwa anatengenezea Kwa nyumba, haikukuwa bar.
Oh, hawa customer wanakunywa kwenyu kwa nyumba? Oh, sio bar.
Hapana, ilikuwa ndani ya nyumba hii.
Nyumba inatoshana Studio.
Nyumba moja ndio tunakunywa.
Hii ya 800.
Ndio walikuwa nakunywa hiyo pale.
Kaiwama
Sasa pesa ya rent ya bar utatoa wapi? Ilikuwa tu ndani ya nyumba.
Jesus Christ.
Yes.
Oh yeah.
Sasa huyu Ken alikuwa anatengenezea jamaa mwingine redio pale kwa stage.
My God.
So huyu jamaa Ken hakukuwa na simu. Sisi tulikuwa na simu nyingine tulinunua so mbili, hizi katululu. Sasa ile ya kucommunicate kama polisi anakuja tunapewa rada ili tutoroke. So Ken alikuwa an electrician na alikuwa anafanya kazi pale stage Kisumu na anafanyia jamaa mwingine kazi. Huyo jamaa akitafuta Ken, alikuwa anatafuta Ken through namba yetu, namba ya mamangu. Hiyo simu ilikuwa ya mama. Tulichukua na so mbili, ni simu I think iliibwa tu, alafu sasa sisi pia Tukauziwa, unaelewa?
Mkauziwa tu.
So siku moja huyu jamaa venye alipiga simu, mi ndo nilikuwa na hii simu. Akaniambia nataka Ken. Nikamwambia ukitaka Ken nipe so mbili ndio nilete Ken. Ile tu nini, mind ya mtaa.
Yeah. Ugeto.
Akaniambia kuja na Ken na kuja hapo juu ya barabara. Kuja na Ken. Nikaambia Ken tuende. Kufika hapo huyu jamaa kaniuliza, nikamwambia iko wapi so mbili yangu? Si umejua mentality ya mtaa. Akasema Kuobtain.
Kuobtain.
Akaniambia nikikuorganizia mahali upate scholarship hivyo tu unaweza enda.
Haya Jesus.
Nikamwambia ni scholarship ya nini? Akaniambia ni A levels, juu watoto wake walikuwa nasoma hapo. Nikamwambia ni wapi? Akaniambia ni Nairobi.
He. Ehe.
Sasa hii ndilifanya sasa venye nilikuja Nairobi. Sasa akaniambia nikikuorganizia scholarship ya kufanya A levels British system, hiyo Cambridge system, form 5 and 6, inaitwa AS and A levels, utaenda?
Scholarship.
So nikasema, after all hii grade yangu ya KCSE niliona haikunifurahisha hata kidogo.
Haikuwa poa, ati haikuwa poa, na ni B plus.
Na saa hizo mamangu amechangamka, amefurahi mtoto wake anaenda university, but mimi kwa roho yangu sitaki hiyo story kabisa.
Haujaifurahia?
Sikuwa nataka hiyo story. Niliitwa Egerton, calling letter venye ilikuja, niliambia mamangu sitaenda university.
Wow. Na ni calling letter.
Nilimwambia hivyo. Calling letter. Na niliitwa, ninafundishwa na Higher Education Loans Board, nitapewa help.
Help.
Lakini nilisema siendi kwa sababu chenye nilipata haikunifurahisha.
Naigua andũ arĩa marathiĩ gũcira na ngarĩ ya junior bunge no gũkĩaria commercial break. Ngai, ehe.
Unaona sasa nikaambia huyu mdozi wa Ken.
Ken. Mdosi wa Ken, yes.
Mdozi wa Ken.
Nataka A levels.
Sasa mimi nikapata opportunity. Kuna kazini yangu alikuwa naishi hapa Kabiria Satellite, anaitwa Omosh Omondi. Nikamwambia wacha ni find out, nitakupigia simu. Kama Omosh atakubali kunikubalia niishi naye Nairobi, then nitachukua hiyo scholarship.
Kwake, yes.
Asipokubali, then sitaenda kwa sababu siwezi kuwa na pesa ya kulipa rent Nairobi.
Sitaki.
Nikapigia kazini yangu anaitwa John Omondi. John Omondi akashika simu, akakubali, akaniambia, "Babu, kuja tu Nairobi, Tuishi Nairobi na wewe. So venye alinikubalia, mimi nikaamua nikuje Nairobi kwa sababu hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza, Mara ya kwanza kuja Nairobi ilikuwa 2007.
Kwanza.
Hiyo ndio Yes.
Hii time ya crashes, Yeah, by elections.
Yes. Na hiyo wakati ndio ilifaa pia ni join university.
Na umekataa, umekwara ile ya Egerton.
Yes, ile ya Egerton niliwachana nayo kwa sababu sikufurahia grade yangu mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wote wa Kisumu Boys, classmates wangu, wakasema, "Babu, umejiwaste kimaisha. Umejiwaste kabisa. Wewe sasa unawachaje university, huwezi enda huko?"
Unaenda kwenda A levels.
But mimi niliamua kwa sababu nilisema tu acha niende Nairobi. Sasa chenye ilinifurahisha kwa hii yote, sikukuwa nataka nisome tena sana. Ilikuwa tu kukuja Nairobi. Unaelewa?
Ithuothe tũrĩ
Interest yangu Interest yangu ilikuwa tu nikuje nione Kanairo inakaaje, kwa sababu sikuwahi kanyaga hii Nairobi kwa maisha yangu.
Nairobi inakaaje.
Mimi town yenye nishaenda, city ile kubwa yenye nilishaenda kubwa ni Kisumu kutoka ushago.
Kisumu.
Sikuwahi toka. So Omosh akaniambia kuja. Nikakuja. Kukuja nikafika Ambassador. Hapo ndio nilishukia. Si bus station, tulikuwa tunashukia Ambassador.
Ambassador, yes.
Hapo Ambassador 207.
207.
Kuna rafiki yangu anaitwa Benjamin Sidori. Benjamin Sidori tulikuwa naye Nyalenda. Yeye alipita mtihani akaenda Starehe Boys. So venye alienda Starehe Boys, aliitwa KU. Sasa yeye ndio nilimpigia akakuja kunichukua Ambassador, kunipeleka Because niliambia Omosh nitakutana na Benjamin, atanichukua Ambassador, atanileta kwako, anajua huko Seti, Kabiria huko kwa maji.
Kwa Omosh.
Then before hiyo tukasema twende tutafute Millennium Academy. Hapo ndio kulikuwa na hiyo mambo ya scholarship. Hiyo siku niliingia asubuhi saa 12 ndio nilishukia.
Yenye umefika. Masaa ile samaki inafikanga huko kwa market.
So tukatoka na Benjamin, tunaenda kutafuta Millennium Academy. Millennium Academy ilikuwa hapo Peponi Road na bado iko Peponi Road karibu na Sarit Center. But kufika huko tukachukua gari yenye ilitupoteza ikatupeleka Ruaka. Nataka usikie hii maneno.
Shikilia hapo. Shikilia hapo. Shikilia hapo. No baigwa mũrata uma Starehe. Na huyu wa Starehe alipata grade gani form 4?
Huyu wa Starehe Form 4 alipita vizuri sana, alipata A minus.
Mwenye ameitwa KU. Ndemba kuigua rĩrĩ, ithuĩ tũrenda kũigua tũraingĩra mbunge ya Samido twarĩ na kĩ. Samido nĩ arenda kĩa njororoko. Wacha tusomoe mohoro, tunasomoa news, tunarudi babu. Paul, Paul.
Samido enda kĩrĩkũ?
Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ.
Ile kisanga imefanyika huko na umezima simu, ungejua nakwambia pole sana.
Akorwo nĩ mũthuri wona mũtumia nĩ akũgire, onawe ndũmwingate, ndũmwĩre arume athi kaba ũgĩtigwo bikanagie rĩngĩ kana wĩkare ũtarĩ na mũtumia.
Wakati waliona stima yao inaenda, walitoka wakapata wezi, wakati ndio wanajaribu kuangusha nini transformer.
Let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship.
Ndabutwo wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ nyonekanaga na mũheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba.
Arũme gũthingatwo gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mbere ya kwĩhĩrwo makĩria nĩ mũrimũ na.